Hii ni K News habari.
Eti wanasema ni hapa tu Dar es Salaam. Jamani, sio mpaka logistic, kila kitu, mpaka inland. Niliwaambia ni kila kitu wanapewa hawa watu, bila kuzingatia uwekezaji tulioweka, bila kuzingatia mikopo tuliyoingia katika nchi kama nchi. Lakini leo hii mtu anakuja anakuambia hawa wanapata 40%, sisi tunapata 60%. Just simple like that. Na si kama mazuzu tunacheka. Ndio maana Nyerere alisema bwege unampa chupa na almasi. Yule zuzu ukimpa anaanza kufurahia chupa, wakati yeye ameondoka na nini? Na almasi yako. Hichi kinachofanyika ni sisi tunapewa chupa, watu wanaondoka na almasi. Tunapewa shanga, watu wanachukua ardhi. Si ndio ujinga huu waliofanya babu zetu tunaowacheka? Wanatoa maeneo ya ardhi, wanatoa madhahabu, mamigodi, wanapewa biskuti, mikate, pipi, sukari, bakuli, sahani. Ndio hivi vitu tunavyopewa, na ndio majibu hayo hayo tunayopata. Tunauliza kwenye IGA nguvu kubwa, kwani huyu DP World anapata wapi hela? Si anakopa? Kwa nini sisi TPA hatutaki kuigawa katika tanzu tofauti na tuiruhusu ikope ijiendeshe kibiashara, imilikiwe na wadau? Si tuna mabenki, tuna mifuko ya kijamii hapa nchini, si inaweza ikamiliki kule ikanunua zile hisa na wakakopa kule wakaendesha, hela ikabaki nchini. Unafikiri kwa nini wanakwepa hicho? Wanakwepa kwa sababu hawa watu ni wezi, wanataka kulibia hili taifa, hawataki kulisaidia. Huwezi ukabrush out kila mtu, mabenki yote nchini hayana uwezo, sio kweli. Hawa watu hawana pesa zao, wanaenda kukopa, wanakopea rasilimali yetu. Sisi kama majua hatuangalii hivi vitu, tunafikiri labda Mwabukusi ana wivu. Mimi sina wivu, mimi nazungumza, I'm fighting for the future generation. Kwa sababu kuna wengine wanasema Mwabukusi achana na harakati, bora ubaki uwe mwanasheria. Mimi nakwambia kuliko niache harakati za kutetea taifa langu la Tanganyika, ni bora nisiwe mwanasheria, kwa sababu sheria yangu itakufa na mimi, lakini Tanganyika yangu itarithiwa na vijukuu na vitukuu. Tayari nina watoto, nitakuwa na wajukuu, nitakuwa na vitukuu. Moja ya wajibu wangu ni kuhakikisha Tanganyika tunatumia rasilimali zetu kwa maslahi yetu, lakini na ya vizazi vijavyo. Hatuwezi kuruhusu mikataba ya wizi ya kilaghai hii ya kikalpita tena. At this age we have knowledge, we have insights, we have vision, we can see, we can digest, we can analyze. Shida inatoka wapi? Shida inatoka kwa sababu watu wengi wanaamini katika vyeo. Ndio maana na mimi nawaambia wale wenzangu wote wananiambia Mwabukusi, bora utulie ofisini, nakwambia usinifuate. Kuna wakati nitakuzaba vibao, kwa sababu mimi uwakili wangu hauna faida kama siwezi kusimamia taifa langu. Na ndio maana nilieleza sifanyi hivi kwa sababu nina chuki na mtu, sifanyi hivi kwa sababu ninataka cheo cha mtu, sifanyi hivi kwa sababu namuonea mtu. Ni wajibu wa kisheria, sio maoni yangu, na ndio maana ninatoa wazi. Kwa hiyo ninawaomba tarehe 9 ndio tarehe ya kuonyesha hisia zetu kwa watawala kwamba jamani, hicho mnachofanya hatukitaki. Tunaweza bandari hizi zikamilikiwa na wazawa na zikawa na tija. Hawa wenzetu wamekariri tu. Wewe jiulize, hatukubinafsisha TANESCO kwa Net Group, nchi ilifaidi chochote? Haya, chanzo cha kufilisika kwa Air Tanzania ni nini? Hatukibinafsisha kwa South African Airways, tulipata chochote? Hatukufanya hivi kwa shirika letu la TRC, hatukufanya. Hatukupigwa, watu wakabeba mpaka vichwa vyetu vya mabeo. Hivi nani alituloga kutudanganya kwamba eti foreignization is development? Yani una foreignize, yani you take everything, you give it to stranger and think that is development and that is going to yield result to your country. Huu ni ubobevu katika ubwege. Hawa watu wanatafuta future ya watoto wao na wazazi wao na vitukuu vyao, na sisi tutafute future za watoto wetu, vitukuu vyetu vijavyo. We mtu muone, hata akili za kawaida tu, mtu anakwambia nipe bandari yako, unamwona huyo huyo yuko Rwanda, huyo yuko Kongo kwenye bandari kavu, huyo huyo unamuona yuko Uganda, huyo huyo unamuona anakimbia huko, alafu kibwege umekaa tu kama zuzu. Mkataba una maslahi, una maslahi yapi? Nani ameiona feasibility study? Leo hii mtu anakuambia PP, eti mkataba huu ulizingatia PPP, Public Private Partnership. Kama ni mkataba ulizingatia Public Private Partnership, ulienda kufanya nini bungeni? PP zinapitishwa bungeni?
Yaani hata kama mtu hujui basi hata hisia tu. Kwa hiyo kwenye iga bado niko pale. Watanzania tumedanganywa, tukatae dhuluma hii, tusimame kwa pamoja. Kusimama tarehe 9 na kusema hatutaki mkataba huu, hatutaki uwekezaji usiozingatia maslahi ya umma. Jambo la pili, katiba. Tunataka katiba. Kwa nini tunataka katiba mpya? Tunaitaka katiba mpya kwa sababu matatizo yote tunayopiga ikiwemo ile ya iga linahusiana na katiba. Mambo ya Tanganyika lazima yafanywe na Watanganyika, yasiyo ya muungano, na ya Wazanzibari yasiyokuwa ya muungano yafanywe na Wazanzibari, ili kuleta uwajibikaji na kuondoa ile tashwishi na hofu. Hii katiba ya cha kwao chetu chetu chao chetu chetu chao chetu. Tunataka serikali tatu. Serikali ya Tanganyika iwe na rais wake na uongozi wake. Serikali ya Zanzibar iwe na rais wake na uongozi wake, alafu kuwe na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Wala hata rais wa Muungano hatutaki kumpigia kura, anaweza kawa anapigiwa kura hata na bunge la Jamhuri ya Muungano, kwa sababu anaweza kawa na mambo machache yale ya Muungano. Hii italeta uwajibikaji na kila nchi itafaidi fursa zake. Kwa nini tunaogopa? Soma ripoti ya Nyalali, soma ripoti ya Kisanga, soma ripoti ya Jaji Warioba, zote zina direct huko. Why are we afraid? Tunaogopa. Niwaambie siri, kwa nini wanaogopa serikali ya Tanganyika? Kwa sababu wezi wa mali za Tanganyika hujificha chini ya kivuli cha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wanakuwa a chameleon like, yani kwa hiyo umuelewi, yani ni hada kadabra kama mazingaumbwe hivi, kapesa ni yaka, ukiweka hapa umeliwa, ukiweka hapa umeliwa. Ndivyo Watanzania tu, Watanganyika tunachezeshwa na hiyo hada kadabra. Kwa hiyo serikali ya muungano ni watu wanajificha kule katika mipigo na maokoto wanayoyapiga kwa Watanganyika. Ndio maana unaona ujinga huu hauwezi kuufanya Zanzibar. Zanzibar wana baraza la wawakilishi, Zanzibar wana baraza lao la mawaziri, Zanzibar wana rais wao. Kafanya mipigo ya kizembe hii kwenye bandari ya Zanzibar, hautakohoa kesho asubuhi. Lakini Tanganyika kwa nini unafanikiwa mpaka unagombezwa? Yaani Mtanganyika ndio unagombezwa kwenye bandari zako mwenyewe. Ni kwa sababu wapigaji wamepata kivuli. Ndio maana nasema serikali tatu itachoma kichaka cha ufisadi na mali za Tanganyika zitakuwa salama. Kwa hiyo Zanzibar, Tanganyika, serikali ya Jamhuri ya Muungano. Tutakuwa na muungano, mambo ya muungano, labda mambo ya nje, mambo ya diplomasia, mambo ya ulinzi na usalama, unaona, mambo ya ndani ya nchi na nini, lakini mambo mengine social economy, education, tourism, industry and development, madini na nini, kila nchi upande ubaki na rasilimali zake. Hiyo ndio itakaoleta tija ya kweli kwa pande zote. Kwa hiyo tunachopigania sisi ni muungano unaojali maslahi ya pande zote. Ndio maana tunasema katiba mpya. Si katiba mpya tuzungumze. Juzi hiyo wanazungumza wanasema tutaingia oh sijui minimum amendment. Stupid. Minimum amendment za kwenda wapi? Hii katiba imefanywa minimum amendment toka mwaka 92. Ikafanywa 94, ikafanywa 98, si ikafanywa 2004. Yaani katiba it is full of patches, yani kama ni kiraka ni masurupwete. Hakuna sehemu hii katiba utaiona haina kiraka, ina kiraka kila engo. Alafu mtu anakuja katiba hii tuifanyie minimum amendment, wote wanaosuggest ni watu walioahidiwa.
Hii ni K News habari.